Kama mnavyojua kibinadamu, alama za vidole za mtu mmoja haifanani na mtu mwingine. Kwa hiyo tunasema kwamba dunia sasa hivi tuna takriban watu bilioni 7, ina maana kila mtu ana aina ya pekee kwenye hizi alama za vidole kwenye. Kwa hiyo ni aina ya utambulisho, tunasema utambulisho wa biometria ambao tunasema ni wa uhakika katika kuthibitisha kwamba sasa hivi sasa unamiliki laini, ni kweli kama Robson Shaban namiliki laini namba fulani, nimethibitisha kwa alama ya dole gumba ambayo ni ya kwangu. Kwa hiyo hata ninapopelekwa mahakamani kunapokuwa na tatizo, ina maana siwezi kukanusha pale. Sio tunaelewana?
Ndio.
Kwa hiyo lengo ni kuoanisha taarifa zitakazokuwa kwa mtoa huduma na zitakazokuwa kwenye kanzi data ya Mamlaka ya Vitambulisho ya Taifa. Kwa hiyo kwa kupitia hili ina maana masuala ya uhalifu, vitendo vyovyote ni rahisi kufuatiliwa na hatimaye haki kutendeka.
Kuna baadhi ya wasikilizaji huwa wanauliza. Kwa kweli tangu taarifa hii imetokea wanajiuliza. Kuna baadhi ya maeneo watu hawana vitambulisho
Na unaelekea
Na.
vya taifa.
kwenye maswali ambayo yameulizwa tena sasa hivi. Kwa mfano huyu hapa anasema mbona mimi sina kitambulisho cha taifa ila nina kitambulisho cha mpiga kura.
Cha kupiga kura.
Anaitwa K kutoka kule Matombo. Sio yeye peke yake, lakini pia alikuwa ameambatana na mwingine hapa kutoka Mvomero Hembet. Anasema mpaka mwaka jana alivyokuwa amejiandikisha kwenye vile vitambulisho vya NIDA mpaka sasa hivi bado hajapokea.
Hawajapata.
Ehe.
Ina maana hawa watu ikifika mwisho hawatakuwa na umiliki tena wa simu.
Na zoezi lenyewe kama utakavyoona linaanza mwezi wa 5, lakini ina maana litaisha tarehe 31 Disemba. Kwa hiyo kuna miezi karibu 8 hapa katikati. Katika mazungumzo yangu ya awali utaona niligusia kwamba mwananchi itamhitaji awe na kitambulisho cha taifa. Ikiwa hajapata lakini amejisajili, afanye utaratibu wa kufika ofisi ya NIDA iliyo karibu naye, ataweza kupewa ile namba ya utambulisho wake.
Okay.
NIDA wametoa pia njia mbalimbali kwa njia ya mtandao, ambako ukiipata ile namba yako ya kitambulisho wakati unasubiri kuchapishwa kwa kitambulisho chako halisi, unaweza ukaitumia ile kwenda kwa mtoa huduma na ukafanya usajili kama kawaida.
Sawa. Kwa hiyo msikilizaji ambaye yuko kule vijijini na ukimwambia habari za mtandao kukuelewa inakuwa ngumu kidogo, na ukimwambia aende kwa ofisi za NIDA, mtu anaishi huko Mgeta Bunduki kule juu Bumu, kutoka kule aje mpaka huko ofisi za NIDA inakuwa naye kwake ni changamoto, na sijui mmeweza kufanya kitu gani ambacho huyu mtu asiweze kukosa hiyo haki ya kupata usajili.
Ndio. Ndio. Ya labda na mimi niweze kuchangia hapo kuhusiana na hilo swala ambalo Tatiana ameuliza. Naweza nikasema kwamba kwanza kuna watu ambao wana vitambulisho so far mpaka sasa hivi wapo, sio kwamba hakuna watu ambao hawana vitambulisho.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo zoezi hili linapoanza tarehe 1 linawalenga hasa ambao kwanza wana vitambulisho, either una kitambulisho kile au una namba ya kitambulisho. Na kwa mtu ambaye hana kitambulisho inabidi afike ofisi za NIDA. Nadhani kuna vitu ambavyo sisi ambao tunajiita wasomi, leo unajua nimezunguka kwenye minada nimeshangaa sana.
Ndio.
Leo nilikuwa Dakawa kule, watu ambao wanasema hawana vitambulisho wanaonekana ni watu ambao ni waelewa.
Ndio.
Lakini kuna watu naona Wamasai wana vitambulisho vya taifa. Kwa hiyo mimi nadhani vitambulisho vinapatikana. Nilikuwa najaribu kufuatilia statistics, inaonekana NIDA kuna vitambulisho navyo, lakini kuna watu wamevisusa vitambulisho vyao, hiyo moja. Lakini vile vile ni kwa sababu sasa unajua kumekuwa na demand kubwa, kwa sababu kunakuwa kuna hitaji kubwa la watu kupata vitambulisho, sababu simu ni kama chakula. Mtu sasa anataka namba aweze akasajili.
Ndio.
Kwa watu ambao hawana vitambulisho, mwenzangu amezungumza vizuri, sio kwamba zoezi hili sio kwamba kuna muda mrefu, kuna tarehe 1 mwezi wa 5 mpaka tarehe Disemba 31. Ina maana kwamba kuna room ya watu ambao wana vitambulisho kujisajili, lakini wale ambao hawana vitambulisho bado kuna muda mrefu wa kufuatilia vitambulisho. Na kuna wale ambao wameshajiandikisha kwa ajili ya kupata vitambulisho, ina maana kwamba waende ofisi za NIDA kwa ajili ya kupata ile namba ya utambulisho. Baadaye NIDA wametoa namba ambayo ukibonyeza unaweza kupata namba yako bila kwenda katika ofisi yako kupitia simu. Nadhani tutaielezea vile vile kwamba cha msingi ni kwamba unapotaka kutumia namba ukumbuke Majina matatu ambayo ulisajilia au ulienda kujiandikisha NIDA pamoja na namba yako ya simu.
Ndio.
Ukiweza kutumia namba unaweza kupata namba yako ambayo unatakiwa kwenye kitambulisho. Ukiwa na hiyo namba hauhitaji kuwa na kile kitambulisho. Ukishakuwa na ile namba, kwa sababu kinachohitajika ni namba pamoja na zile fingerprint. Na huyo mtu ambaye ameulizia swala kwamba yeye ana kitambulisho cha kupiga kura, labda turudie kwamba mwenzangu amezungumza kwamba changamoto za usajili wa zamani kuna vitambulisho vingi sana. Amesema vitano, lakini vilikuwa zaidi. Kuna baadhi ya maeneo watu walikuwa wanasajili kwa kutumia barua za watendaji. Unaona, anapiga picha. Kwa hiyo imekuwa imeleta changamoto sana na ime create room kwa watu wahalifu na wenyewe kujiingiza humo ndani. Kwa ndio maana tukasema hapana, ni lazima tuwe na utambulisho mmoja kwa watu wote, Watanzania wote watumie kitambulisho kimoja. Kwamba tukichukua namba ya NIDA pamoja na alama ya vidole vyako tunampata mtu ambaye hawezi kupatikana sehemu yote duniani. Kwa hiyo hata kama kuna uhalifu au kuna jambo lolote, inakuwa rahisi kuweza kushughulikia swala hilo. Kwa sababu unajua moja kati ya majukumu ya mamlaka ya mawasiliano ni kumlinda mteja.
Ndiyo.
Na moja kati ya nyenzo tunazotumia kwa ajili ya kulinda kwa wateja ni usajili wa namba za simu. Mwenzangu amezungumza mambo mengi sana, kuna utapeli mwingi, watu wanalia sana, nitumie namba hii, tuma kwa namba hii. Kwa hiyo ni moja kati ya njia ambazo mamlaka imekuwa ikitumia kuhakikisha kwamba inapambana na uhalifu na kuhakikisha kwamba sekta ya mawasiliano inakuwa ni kwa ajili ya kumnufaisha na sio kumuumiza.